Hizi ni ripoti za Komba TV. Karibu sana kwenye ripoti za Komba TV, na tuko tayari pia kukusogezea yale ambayo yanapata nafasi ya kuweza kuchomoza katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Niko hapa kukusogezea exclusively kuhusiana na ishu ya kwake Jonathan Sowah. Tuliona pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Jonathan Sowah akiwa amejitambulisha yeye mwenyewe kwamba ni tayari, akisema welcome ama karibu sana Simba Sports Club. So jambo ambalo lilimuibua pia afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza na kusema kwamba hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikamnunua Jonathan Sowah, licha ya kwamba Simba walionekana kuwa na makali makubwa kweli kweli katika hali ya kumhitaji mshambuliaji huyu ambaye anaonekana kuwa ni mshambuliaji hatari kuliko washambuliaji wote kwa sasa kwenye ligi hii ya Tanzania. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Singida Black Stars wamekubali yaishe mara baada ya kuposti picha ya Jonathan Sowah kama unavyoona hapo, lakini pia taarifa ikisomeka ya kwamba thank you Jonathan Sowah. Uongozi wa Singida Black Stars unawataarifu mashabiki, wapenzi na wadau wote wa soka kuwa umeridhia Simba kumsajili mchezaji wetu tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Makubaliano hayo yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa Simba Sports Club na uongozi wa vilabu hivi. Tunamtakia Jonathan Sowah kila la heri katika changamoto mpya na tunamshukuru kwa kutumikia vyema klabu yetu katika kipindi chote alichokuwa nasi. So imeandikwa hivyo na ni taarifa kutokea Singida Black Stars. Jonathan Sowah amemaliza msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC ya kandanda Tanzania bara akiwa na jumla ya magoli 13, ambako aliyechukua kiatu ama anayeenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora ni Jean Charles Ahoua wa Simba Sports Club ambaye huyu alimaliza akiwa na jumla ya magoli 15. Kwa hiyo ukija kutazama hapo ni kwamba magoli mawili tu alikuwa amepishana, na kitu kibaya ama kizuri kwa Jonathan Sowah kwamba alijiunga na Singida Black Stars katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Jonathan Sowah hakuanza msimu akiwa na Singida Black Stars. So performance bora sana kwenye takwimu ni inaonekana ama zinambeba kabisa Jonathan Sowah kuwa ni mshambuliaji hatari pengine kutokea kwa msimu uliopita na kwa sasa hivi kwenye ligi kuu ama kwenye taifa hili la Tanzania. So Jonathan Sowah ni mali ya Simba Sports Club rasmi, na kwenye tetesi pia na taarifa za kiusajili sisi kama Komba TV tulikusogezea hapo. So leo tumekuja kuconfirm tu kwamba Jonathan Sowah tayari ni mali ya Simba Sports Club. Singida Black Stars wamekubali kuachana naye na Simba wamekubali kumchukua Jonathan Sowah. Sasa swali ni je, pale Simba Sports Club anaenda kuondoka nani? Ni Steven Desse Mukwala ama pengine ni Leonel Ateba? So ni maswali ambayo yamebakia kwa mashabiki wa Simba, na mimi pia nitaendelea kukusogezea kile ambacho kinatokea, lakini kwa taarifa za ndani zinaeleza kwamba Leonel Ateba ndiye mchezaji ambaye anatazamwa kwa kuondoka kwa ukaribu sana na ndani ya kikosi cha Simba na kumbakiza Steven Desse Mukwala ambaye pia akiwa na Jonathan Sowah huenda kuna mambo ambayo yatakuwa pia yakienda sawa kabisa. So nikasema ngoja nikusogezee hiki ambacho kimetokea ama hiki ambacho kinaendelea. Maswali ya Jonathan Sowah na Simba, so deal done na deal limekuwa closed kwa namna hiyo mara baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili za kuamua kumchukua Jonathan Sowah. Msimu ujao Jonathan Sowah ni nyekundu na nyeupe ndani ya Simba Sports Club. Hakikisha una subscribe na share na like na kucomment. Hizi ni ripoti za Komba TV.